Wafanyabiashara wa soko la Kijangwani wilaya ya Mjini Unguja wameiomba serikali kuwaboreshea soko hilo ili waweze kufanya biashara zao katika mazingira mazuri. Wakizungumza na ZinjibarTV, wamesema wanapata usumbufu mkubwa katika kipindi cha mvua na kupelekea kuharibikiwa na biashara zao.
Kwa kweli biashara ya hapa sokoni hairidhishi, hali ni ngumu. Kipato chenyewe hakuna tunachokipata. Zaidi ya ikifika muda mtu hujapata ile 500 na ushuru unatakikana, unakuja kuanza kugombana na manispaa. Umeona? Kwa hiyo hapa kinachofanyika ni watu wanaota jua, baridi, mvua zikinyesha ndo kama hivyo, sehemu maalumu ya kukaa mtu hana. Biashara zinaloa, we mwenyewe unaroa. Huna cha kufanya, inabidi ufunge uende zako nyumbani.
Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo inatakiwa wote tuwe pamoja, na tukiwa pamoja kama hivi soko liboreshwe. Kama unavyoona hali ya mvua hii, biashara zinakuwa zinaloa. Hapana nini ile maeneo ambayo hususan halijajengwa tumeweka tu na mapolo haya kama mnavyoona. Kwa hiyo kubwa zaidi watuboreshe hili soko, na wenzetu ambao wanaenda kule basi tukubali wote tukae hapa ili tufanye biashara kwa pamoja.
Aidha, wafanyabiashara hao wametoa wito kwa wafanyabiashara wenzao wanaohama kurudi sokoni hapo ili kushirikiana kwa pamoja kuendelea kufanya biashara kwa maslahi yao na taifa kwa ujumla.
Wameelekea darajani, wakati darajani tayari tulishaondoshwa kuelekea sehemu kama hizi. Lakini sasa inaonyesha kuna baadhi ya wengine wamekwenda darajani kwa ajili ya kufanya kazi. Ndio changamoto iliyopo hapo, kwa sababu ndio inaonekana kwamba biashara ilikuwa ni ngumu. Lakini kama wataondoshwa wale kuletwa huku tena, kwamba biashara ipo na inaendelea vizuri.
Kutokana na mazingira yalivyo, wenzetu sasa wanaondoka wanaenda zao mjini, ambao mjini pale tumekatazwa tukaletwa hapa. Sasa kama wote tuende kule, basi wote turudishwe maeneo yetu ambayo tuliotolewa, kuliko kuonekana tuna makundi, wengine tuko hapo, wengine wanaenda mjini, biashara huko inakuwa ngumu. Unaona, sasa kama hivyo basi wote turudishwe katika maeneo yetu yale ambayo tumetolewa.
Ame Khatib Kombo, mkuu wa soko hilo, amewataka wafanyabiashara wanaondoka sokoni hapo kutii amri ya serikali na kurudi sehemu ambayo wamepangiwa.
Lakini serikali ikawajali wananchi wake, wakaona hata tuwatengenezee mbadala baada ya kuondoka soko la jioni darajani. Serikali ikaamua tuwafanyie nini? Watu waliumiza vichwa, wakaona anyway basi tuwapeleke Kijangwani wakae pale kwa dharura, halafu serikali itakaa tena zaidi wapi tuwapeleke ambapo pahala pa kudumu. Lakini sasa kabla ya hajafanywa hayo wameletwa wakakubali kutii, lakini baadaye wamegeuka wamerudi tena darajani, wana ulazima kurudi darajani. Lakini mimi ninachotaka niwaambie tu kwamba wafanya biashara wasidanganye biashara popote. Serikali ikishaamua mwananchi afanye biashara kwa nia safi, basi wakubali kutii amri ya serikali.
Soko la Kijangwani limeanzishwa baada ya mlipuko wa maradhi ya COVID-19 ili kupunguza msongamano wa watu katika masoko ya Zanzibar. Mtazamaji wa ZinjibarTV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.